Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama katika hadithi yake ambayo kwamba ameipokea al-Imam At-Tabarani katika Al-Mu'jam Al-Kabir na al-Imam Al-Baihaqi katika Shu'ab al-Iman, na vile vile al-Imam Ibn Sunni katika Amalu al-Yawmi wal-Layla kutoka kwa Sayyiduna Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu asema Mtume sallallahu alaihi wasallama, hakuna saa ambalo kwamba watalijutia watu wa peponi kama saa ambalo kwamba limepita hawajamtaja Allah, hawajamtaja Mola ndani yake. Lile saa ambalo kwamba lilipita hawajamtaja Mola subhanahu wa ta'ala ndani yake. Jiulize ndugu yangu Muislamu, katika zama tunazoishi haswa hizi ambazo kwamba tuko ndani yake, kuna saa linapita bila kumtaja mwanasiasa? Kuna saa linapita bila kutaja Irani na Israeli? Kuna saa linapita bila kuzungumzia wachezaji mpira? Alafu sasa jiulize na upande wa pili, kuna saa linapita bila kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mengi, masaa mingi yanapita bila kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunataja vingine kwa wingi kuliko kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tumeshughulishwa na vingi vya kidunia na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hili ndo ambalo kwamba watu watajutia. Angalia mizani unayotumia.